Katika kifo cha Abubakari Mwamloso mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa Ngarenaro jijini Arusha, ambacho kimekumbwa na utata baada ya kuwepo kwa madai alipata mshituko na kufariki dunia kutokana na kukimbizwa na tembo katika hifadhi ya Tarangire mkoani Manyara, na uongozi wa hifadhi hiyo kusema kuwa hauna rekodi ya tukio la aina hiyo. Mke wa marehemu anayefahamika kwa jina la Amina Ali amezungumza na Gadi TV na kueleza namna taarifa za kifo hicho zinavyoleta ukakasi katika familia yao, wakihisi huenda mume wake ameuawa. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Zena Kasim.
Kwa ufupi, sisi tunaishi Zanzibar, mimi na mume wangu. Kwa hivyo alipata wazungu wake ambao walikuwa wamenunua eneo Mto wa Mbu, wakaja naye Arusha. Waliondoka Zanzibar watu wanne, akiwa mume wangu na kijana mmoja mzawa wa Zanzibar anaitwa Sudi, na hao wazungu wawili. Walifikia mitaa ya Sekei. Kwa hiyo ilikuwa tarehe 20 walipokuja huku. Kwa hiyo ikawa wanaenda Sekei, asubuhi wanaenda Mto wa Mbu, wanafanya wanayofanya afu wanarudi. Wanalala mitaa ya Sekei. Tarehe 26 asubuhi majira ya saa 5 niliwasiliana na mume wangu, akanipa taarifa kwamba wanaenda Mto wa Mbu. Alafu akitoka Mto wa Mbu atapitia Tarangire, kuna mzungu mmoja alitaka kwenda kuona wanyama huko. Kwenye majira ya saa 8 simu, nikiwa ofisini, simu yangu iliita video call kutoka kwa mume wangu. Lakini nilivyoipokea haikuwa ikimuonesha sura, ilikuwa ikionyesha sehemu kama ni barabara, alafu kama vile kitu kiko kwenye mwendo kasi. Kwa hiyo sikuielewa, sikuchukua muda zaidi, nikaikata, afu nikamtumia message nikamwambia simu yako imejipiga. Hakujibu kitu kuanzia hapo. Nikampigia simu hiyo hiyo saa 8 hakupokea. Nikatulia saa 10 nilipotoka ofisini nikampigia, hakupokea. Nikatulia nikapiga simu saa 11 mara mbili hakupokea. Nikapiga saa 12 mara mbili tena hakupokea. Lakini nikaja kupata ujumbe kutoka kwa ile simu ya mzungu mmoja, message iliyoandikwa Kiswahili, kwamba simu ya Abi tumeisahau mahali, atakutafuta kesho. Nikapata na sintofahamu, sikuelewa kitu. Lakini sikuwa na la kufanya zaidi ya kulala na kusubiria hiyo kesho anitafute. Kesho asubuhi nikapigiwa simu na huyo Mswahili mmoja ambaye walitoka naye Zanzibar. Akaniambia kwamba Abubakari ana hali mbaya, hawezi kuongea. Nikamuuliza sababu ni nini, akaniambia anaumwa kama amepata mshtuko, kama ana homa, lakini yuko sawa, usipate tabu. Nilikuwa naelekea kazini, lakini ile jibu halikuniridhisha. Nilipofika kazini nikampigia tena, nikamwambia hebu nifahamishe vizuri ilikuwaje. Akawa kama ana maelezo yake si ya kueleweka, anapinda pinda kwamba ana shida, wewe usihofu, Abubakari hana shida kabisa. Mpaka na mimi sasa nikapata zile taarifa zikawa zimenishtua, nikapiga simu nyumbani kwa mamake na kwa mamangu kuwapa taarifa kwamba ni hivi hivi na hivi mpaka hapo ilipofikia. Lakini mimi nikaona nitulie kidogo, alafu ndo nikampigia sasa simu kutaka kujua undani, yani kama kuna chochote aniambie, maana stori zake nyingi zimekuwa na sintofahamu. Lakini pia nilimwambia anaweza basi kuongea na dokta, maana dokta anaweza akaniambia hali halisi. Sikufanikiwa pia kuongea na dokta, alinijibu dokta ndo yuko busy sana, ndo anamshughulikia. Kwa hiyo hakunipa jibu kamili mpaka hapo ilipofikia mimi nilivyompigia. Ndo akaniambia, shemeji, acha tu nikwambie ukweli, mambo mengine si ya kuficha. Mumeo jana tulipata dhoruba huku hifadhini ambapo tulikimbizwa Tarangire, aliniambia. Walikimbizwa na tembo, na yeye aliniambia ameanguka na ule ukelele wa tembo kamfanya akapoteza fahamu. Ndio hiyo story ambayo alinipa huyo. Kwa na mimi hiyo story pia nikairejesha huku Arusha kwa familia. Nikamrejea tena nikamwambia taratibu zikoje kama mmelala hapo na mtu ameamka bado ana hali hiyo, taratibu zikoje? Akasema kuna mtu nimewasiliana naye Arusha analeta gari turudi Arusha, lakini litachukua muda kama masaa 2 hivi ndo litoke Arusha litufate hapa. Nikamwambia
Ndani ya hifadhi. Ndani ya hifadhi.
Aha. Na hata hospitali alinitajia jina, hospitali inaitwa kama Sikosei Charity aliniambia.
Hospitali inaitwa Charity kwa maeneo ya hifadhini. Baada ya hiyo simu ya mimi kurejesha taarifa huku, nikatulia, nikawa nasubiri yeye anipe feedback sasa kama gari limefika la kuja huku au bado analingoja. Kwa hiyo pia baada ya muda kidogo alinipigia akanambia gari limekuja ndo tunatoka, kwa hiyo simu yangu mimi pia haina chaji, wasiliana na nyumbani tujue tunafika wapi, maana kama unavyojua mimi ni mgeni, sijui lolote kuhusu Arusha. Nikamwambia basi ngoja niwasiliane na mama alafu nakurejea. Nikawasiliana na mama, mama akashauri waende moja kwa moja Mount Meru. Wakati namrejea sasa huyo kumpa taarifa kwamba mama amesema muende moja kwa moja Mount Meru, simu yake ikawa tayari imeshazima. Hakupatikana. Nikakaa kama baada ya lisali moja hivi akanipigia. Akanambia sisi tushafika Arusha mjini na hapa tunaelekea Seliani. Kwa hivyo fanya mawasiliano na hao watu wa huko kwenu wanikute hapo Seliani, maana mimi pia sina muda mrefu, nitataka na mimi niondoke. Nikampigia mama kwa kumharakisha. Nikamwambia mama, fanya ufanyavyo ufike Seliani sahihi. Mama akatoka akaelekea Seliani. Wazungu walikuwa wawili waliotoka Zanzibar pamoja na mume wangu. Mmoja anaitwa Chelsea, mmoja anaitwa Richard, ni wa Netherland, ambao walikuwa wamekuja kuwekeza Mto wa Mbu.
Kuwekeza mradi gani?
Walikuwa wanataka kujenga hizi lodge za matenti, yani watengeneze rooms zenye mfumo wa matenti huko Mto wa Mbu pamoja na swimming pool.
Pamoja na swimming pool.
Maana mfano walichokuwa wanakitaka kukitengeneza walimtumia mume wangu na mimi nilikiona. Mwenye alikuwa na ukaribu sana na mume wangu ni huyo Chelsea. Richard alikuwa na ukaribu sana na huyo mwingine Sudi, ambaye mwanzo nilivyosema walitoka Zanzibar watu wanne.
Mume wako alikuwa anatarajiwa kuja kushiriki kwenye mradi kama nani?
Alikuwa anataka kuja kushiriki kwenye huo mradi kama msimamizi. Ndio maana walikuja naye huku. Maana yeye ni mzawa wa Arusha, anajua mambo mengi kuhusu Arusha. Hata mafundi walitaka mume wangu ndo awatafute wa kutoka huku kwenda huko.
Kifo cha mume wako kwa sasa unaweza ukakizungumziaje, licha ya kukumbwa na utata ambao familia mpaka sasa hivi imeshindwa kuelewa pamoja na watu wengine?
Wote imetuacha na sintofahamu. Maana taarifa zimekuwa nyingi, zingine zinaingiliana, zingine haziwi straight. Yaani kwa bado kimetuacha kina utata.
Pengine wale ambao walikuwa nao siku hiyo wakati yeye anapata kadhia hiyo, pengine wameweza kufika katika eneo hili la msiba.
Hapana, hata mmoja hajafika.
Kwa nini? Hebu tuelezee kidogo kwenye hili.
Mimi naweza nikasema hawajafika maana wale wazungu tayari walikuwa wako Zanzibar. Alafu huyo alikuwa yuko huko ambaye anaitwa Emma hakuwa na ukaribu sana na Abu, lakini pia haikuwa sababu ya kutokuja kwenye msiba. Na pia mimi sina mawasiliano naye, ila taarifa za msiba anazo. Lakini mara ya mwisho kuwasiliana na hii familia yeye Ima ni ile siku mgonjwa alivyotolewa Seliani kurejeshwa nyumbani. Mpaka hapo hakuwasiliana lolote na familia.
Sasa taarifa umezikutaje, kwa maana ya mume wako alikuwa na hali gani sasa,
Mimi mume wangu nimekuta ameshafariki, kumkuta akiwa hai. Japo nilifunga safari kutoka Zanzibar kuja Arusha kumuuguza, lakini taarifa za msiba zilinikutia njiani. Kwa hiyo nimejikuta safari ikabadilika, si kuuguza tena ni kuja kuzika.
na kilichopelekea umauti wake ukaambiwa nini?
Mimi kabla sijafunga safari kuja huku, tarehe 29 ndo nilikuja huku na ndo siku ambayo mume wangu alifariki. Kwa tarehe 28 nilifanikiwa kuonana na hao wazungu. Japo na wao niliwakuta wana bruises mwilini mwao, wana alama alama. Na mmoja kama kidole chake kimoja kama kimepata shida kidogo, kina jeraha, ambayo inaonyesha na wao walivyoniambia walivyokimbizwa na tembo na wao waliumia. Ambao huyo mmoja akanambia kwamba tembo alimnyanyua mume wangu akampigiza kwenye mti. Na alipopigizwa kwenye mti alichukua muda kidogo akampigia huyo mwenzake Sudi ambaye walitoka naye Zanzibar, akamwambia kwamba niko maeneo haya. Alafu ndo wakaanza kumtafuta.
Hivyo hizo ni story tu, maana mimi sikuwepo alafu sina uhakika.
Na mkijaribu kuwasiliana nao sasa, hao ambao walikuwa na marehemu mpaka sasa wao wanasemaje?
Mi jana nilijaribu kumpigia huyo wa huko Zanzibar, lakini ni kama vile alikuwa anaonesha paniki kwamba kwa nini mnanipigia simu mimi, kwamba kwa nini, what if na kama na mimi ningekufa mngempigia simu nani? Hivyo inanipa mashaka, maana pia alisema kwamba, nikamwambia huna lolote unalolifahamu kuhusu kifo cha mume wangu? Akaniambia of course nafahamu mengi tu, lakini kwa njia unayoniuliza mimi hutajua kitu. Kwa kuwa taarifa zimekuwa nyingi, hazieleweki iliyosimama kabisa kuhusiana ikapelekea mpaka kifo cha mume wangu kutokea ni ipi. Mimi nilikuwa naiomba serikali kama inaweza kusaidia tukajua kifo, sababu sahihi iliyopelekea mume wangu kufariki.